Baba Roho Mtakatifu, asante kwa wakati huu ambao umeuruhusu, na ni wakati sasa wa kulisikiliza neno lako na kukuruhusu wewe Roho Mtakatifu uweze kupita katikati yetu, ukatuongoze, ukasababishe tuweze kuelewa kile ambacho Mungu unataka tuelewe. Asante Baba kwa sababu itakuwa, na asante kwa sababu leo umeiweka iwe special kwetu kutuhudumia. Kama kuna chochote ambacho kiko njiani kutuzuia tusifike kule ambapo umekusudia, tutakapokuwa tunatoka katika hili geti, hizo nguvu zikatuache. Sina mashaka na wewe Roho Mtakatifu, kwa sababu unalithibitisha neno lako. Asante kwa sababu uko mahali hapa, na anza pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Leo sina msomaji, sasa sijui itakuwaje. Naomba mic. Nitampata mama Weje hapa, atanisomea. Andika kichwa chetu kinasema njia, nguvu zinazokusubiri njiani. Nguvu zinazokusubiri njiani. Kwenye kila hatua kuna vita yake. Kwenye kila hatua ya maisha kuna vita yake. Ni kama katika kila hatua ya maisha kuna mafanikio yake, ndivyo hivyo hivyo katika kila hatua ya maisha ina vita yake. Wakati unafurahia mtoto amekuja duniani, haukuwaza kwamba kunawezekana kuna magonjwa yakawepo. Akikuwa akianza kutambaa, unasema hivi ikitokea kuna chupa ikamkata itakuwaje? Akitoka kwenye kutembea, kutambaa akaingia kwenye kutembea, unasema hivi akidondoka itakuwaje? Akipita pota akiingia kwenye ujana, hakuna sehemu ambapo wazazi wanapata pressure kama watoto wao wakiingia kwenye ujana. Nasema hivi, Mungu, watoto wangu magonjwa yatawaepuka kweli? Lakini wakati unamuomba Mungu haukuwahi kudhani hivyo vyote ambavyo sasa unaanza kuviona. Na ikitokea kaingia kwenye ndoa, kuna changamoto nyingine kwenye ndoa, ingawa ndoa ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna na ndoa yake inakuwa ya amani miaka yote. Nyosha mkono kwa mwaminifu. Maana wote tunakubaliana ndoa zote zina changamoto, si ndio? Tuseme ukweli. Wale ambao changamoto zipo tunyoshe mikono. Wale ambao hamna changamoto au zipo lakini hujijui uko katikati. Manake ni jambo la furaha, lakini pia kuna changamoto yake. Manake hakuna sehemu ambayo utafika utarelax. Hivi unajua hata kuokoka kwako kuna changamoto za kuokoka kwako, si ndio? Na ni kubwa sana, si ndio? Lakini hata kabla hujaokoka pia kulikuwa kuna changamoto zake. Ukaambiwa ukija kwa Yesu ni tambalale. Ulipoingia huwezi kutoka, unasema hizo changamoto nitapambana nazo humo humo kwenye tambalale. Ukakuta kana kuna milima, kuna mabonde, afu kuna makorongo ndani ya ulokole. Lakini umekomaa. Umesema sitoki. Sasa kwa sababu hiyo, kwenye kila hatua kuna nguvu za giza ambazo kwa wengine zinawasubiri wanapoanza jambo. Nguvu za giza hazitaki waanze.
Kuna wengine wanaanza vizuri, lakini katikati ya safari yao kuna nguvu za giza ambazo zinapambana na mwanzo wao na katikati yao, njia yao. Na wengine wanaanza vizuri, wanaenda vizuri, mwishoni kuna nguvu za giza zinawasubiri. Wana wa Israeli walipambana na Farao wakati wanataka kutoka, mpaka Mungu akaingilia kati. Walipotoka kwa shangwe bado wakawafuata, wakamshinda. Lakini walipokuwa katikati njiani, kuna wafalme wakaanza kunyanyuka kuanza kupigana nao. Ingawa Mungu amewaambia nawafikisha wapi? Kanaani. Mungu hakuwaambia ninapowatoa mtakutana na hawa watu. Hakuwaambia kwa sababu wangegairi kutoka. Kumbe kuna changamoto zingine ama kuna nguvu zingine za giza Mungu hakuonyeshi unapoanza kwa sababu utakata tamaa. Anakuacha uanze hiyo safari, alafu katikati ya safari anataka upambane nazo ili uweze kupita. Yeye anasema yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, lakini anasema yeye ni katikati. Unadhani alikosea hiyo statement? Anataka wewe katikati upambane. Anataka njiani ulitie jina lake wewe ukihusika. Atakuonyesha vision ya kule ambapo unatakiwa kwenda. Atakuonyesha mwisho ambapo unatakiwa kufika, lakini hakuambii kamwe changamoto ambazo utakutana nazo katikati. Hasemi. Kuna kipindi wana wa Israeli walifika wakamwambia Musa, ni bora turudi wapi? Misri. Wewe unatuleta jangwani, unataka kutuua. Kwani Misri tulikosa sehemu za kuzikiwa mpaka tufe wapi? Jangwani. Kuna changamoto zinafika sehemu humkumbuki Mungu. Unaweza kumwaza mganga wako uliendaga miaka 10 kabla ya kuokoka. Sema la, yule mganga ningekuwepo angenipigia huyu jamaa huyu ananisumbua. Lakini Mungu wa rehema sasa anamrehemu, tumwangalie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunadili na nguvu za giza zinazotusubiria njiani. Zimetuachia tutoke, lakini zimebana hapo njiani tusiweze kuvuka kufika kule mwisho ambapo Mungu anataka. Yaani nakwambia ni leo, ama zao ama zetu, tutaomba, tutazitoa hivi, tunafagia. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo mlango wa 11 mstari wa 30 na 31. I will pray, I will pray, I will pray. Oh. No, 31 32. Karibu.
Mwanzo 11.
Mwanzo mlango wa 11 mstari wa 31 na 32.
Tera akamtwaa Abraham mwanaye na Lutu mwana wa Harani, mwana wa mwanawe, na Sarai mkewe, mke wa Abraham mwanawe. Wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
Rudia tena.
Tera akamtwaa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani, mwana wa mwanawe, na Sarai mkwewe, mke wa Abraham mwanawe. Wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna historia nzuri sana nataka niilete kwako. Historia ya mzee anaitwa Tera. Sema Tera. Pigia huo mstari Tera. Tera alikuwa baba wa watoto watatu waliotamkwa kwenye Biblia. Ingawa kulikuwa kuna watoto wengine wa kike. Si unajua hata Sara alikuwa ni mtoto wa mzee Tera, eh? Unajua hilo? Sara mke wa Abraham ni dada yake Abraham, unajua? Ila kwa kipindi hiko waliokuwa wanahesabika ni watoto wa kiume.
Kwa hiyo watoto wa kike mara nyingi walikuwa hawahesabiki. Kwa hiyo mzee Tera alikuwa na mtoto anaitwa Harani, akawa na mtoto mwingine anaitwa Abram, akawa na mtoto mwingine anaitwa Nahori. Katika watoto wake watatu mzee Tera, mtoto wake wa mmoja anaitwa Harani. Biblia inasema alikufa mapema kabla ya baba yake. Lakini wakati anakufa alimwacha mtoto anaitwa Lutu. Anaitwa nani? Lutu. Kwa hiyo Lutu na Abraham ni mtu na baba yake mdogo. Na Abraham akachukua jukumu la kumtunza Lutu kwa sababu baba yake mzee Harani hayupo. Na hii familia mzee Tera walikuwa wanakaa sehemu inaitwa Ur ya Wakaldayo. Sema Ur ya Wakaldayo.
Uru ya Wakaldayo.
Siku moja mzee Tera akapata wazo. Na wazo lilipokuja lilimwambia kwamba katika hii nchi ya Uru ondoka wewe na watoto wako wote, muende katika nchi ya Kanaani. Yalikuja haya mawazo kwa mzee Tera. Mawazo ya kwenda Kanaani hayakuja kwanza kwa Abraham. Mawazo ya kuondoka kwenda nchi ya Kanaani yalianzia kwa baba yake mzee Tera. Na Biblia haisemi kwamba alipata encounter na Mungu. Haisemi. Ila inasema tu Tera akakusanya watoto wake. Wazo ni kwenda Kanaani. Kwa hiyo Biblia inasema alichukua vyote. Kama kuuza mali, Tera aliuza mali zake zote. Kama ni fedha, Tera alichukua fedha zake zote. Hakuwa na shida katika kuondoka. Mwanzo wa Tera ulikuwa mzuri. Na kila aliyemuuliza Tera unaenda wapi na watoto, alisema ninaenda Kanaani. Mipango ya Tera ilikuwa afike Kanaani. Inawezekana Kanaani aliambiwa kuna maziwa na asali. Kanaani aliambiwa ukifika mzee Tera na uzoefu wako wa kazi utapata utajiri kuliko hapa Uru ya Kaldayo. Isikose watu walimwambia ukienda Kanaani kuna mifugo mingi sana Kanaani. Lakini watu wa Kanaani sio wafugaji. Ila wewe Tera kwa uwezo wako ukifika Kanaani utajiri wako utakuwa mara 10 kuliko hapa ambapo uko Uru ya Kaldayo. Na picha aliyokuwa nayo mzee Tera, aliiona Kanaani kama ndiyo sehemu yake ya mafanikio. Unajua ikifika kipindi mpaka mzee anaamua kuhama, ahamie mji fulani, unajua katika huo mji kuna kitu amekiona. Wale tuliotoka Dar tunyoshe mikono. Au wale tuliotoka mikoa mingine ambao sio wazao wa Dodoma. Kwa nini umekuja Dodoma? Kuna nini? Kama hakuna Dodoma fursa ungeenda Singida. Si ndio? Hata serikali iko hapa kwa sababu kuna fursa ambazo wameziona hapa. Umeacha nyumba yako Dar. Hivi hata mimi najisema. Nilidhani tu nawahubiria ninyi, kumbe hata mimi. Nimeacha familia huko inanifuata baadaye. Nimeacha kila kitu, nimekuja Dodoma. Kuna fursa nimeiona katika kumtangaza Kristo hapa wapi? Dodoma. Hata wewe umeacha biashara kufanya kwenu Musoma, Kilimanjaro, Mbeya. Kwani kule hakuna sehemu za maduka? Hakuna frame? Hakuna watu? Kuna kitu kimekusukuma ukaja wapi? Dodoma. Inawezekana kwa kuambiwa, kwa kutembea, kwa kusoma, uliona Dodoma ni sehemu yangu mimi ya kutajirika. Na Mungu akakupa utajiri ukiwa hapa hapa Dodoma. Usije ukabadilisha mawazo.
Mungu anakuhitaji na sisi tunakuhitaji pia. Tera akaiona Kanani, akasema ninakwenda Kanani. Na alikuwa anaijua Kanani, anajua njia ya kufika Kanani. Na nilikuwa nasoma Biblia kutoka Ura Kaldayo mpaka Kanani ni kilomita 1700 na kitu, hazijafika 800. Ni kama hapa na wapi? Da Mwanza, eh? Lakini Mwanza pia karibu. Mwanza ni kilomita 1200, eh? Labda tuongeze wapi? Labda Songea mpaka Mwanza. Da Bukoba au Musoma. Da mpaka Musoma, eh? Angalia, mtu yuko Da anataka kwenda wapi? Musoma. Unajua hizo ni kama nchi mbili tofauti, eh? Iko ni kipande jamani. Tanzania ni kubwa. Sasa mmesema Musoma kwetu. Nakumbuka tulienda kumzika mdogo wangu. Tulitembea siku 3 barabarani. Tuliondoka na kosa usiku. Tukaja tukalala. Walikuwa kwenye gari walibadilisha mikao yote. Wakaimba, wakacheza, wakasema tufiki tu. Tukafika sehemu moja inaitwa Mugumu. Wakajua tumefika. Kumbe ni mjini. Kutoka Mugumu kwenda kijijini masaa mengine mawili. Alafu mzee wangu akaacha huko kila kitu akaenda Dar es Salaam. Jamani, hao ndo kina Tera. Biblia inasema walipokuwa wanatoka wakaenda wakafika sehemu inaitwa Harani. Sasa usichanganye Harani mtoto wa Abraham na Harani eneo. Sawa, eh? Inawezekana waliita Harani kwa sababu ya jina la kurithi la mtoto wa Abraham. Inawezekana. Kwa hiyo hizi ni Harani mbili tofauti. Harani babake Lutu sio Harani walipofikia. Halo? Wakafika sehemu inaitwa Harani. Alafu Biblia inasema walipofika Harani, Biblia haikuongea tena, ikakaa kimya. Mstari wa 32 inasema mzee Tera akafa Harani akiwa na umri wa miaka 200 na ngapi? Na 5. Nini kilichosababisha safari ya mzee Tera ikaishia Harani? Hakuweza kufika wapi? Kanani. Na watoto wake na wenyewe wameishia Harani. Na ukumbuke plani ya kwenda Kanani haikuwa ya Abraham wala haikuwa ya Nahori, ilikuwa ya baba yao. Vision ya biashara ni ya baba, sio ya watoto. Kwa hiyo watoto hawana habari ya kutoka wapi? Harani. Kutoka Ur ya Kaldayo mpaka Harani kilomita 1031 mpaka Harani. Alafu kuna miji mitano unapita mikubwa. Mji wa kwanza ni Babylon, Babeli. Mji wa pili unaitwa Asad. Mji wa tatu unaitwa Meli. Mji wa nne unaitwa Rafei. Alafu ndio ingia Harani. Kuna miji minne kabla hujafika Harani. Lakini mzee Tera aliweza kupita miji yote na ni mikubwa. Babeli ulikuwa ni mji mmoja wapo mkubwa sana, lakini aliweza kupita. Akaingia mji wa pili ulikuwa ni mkubwa sana, aliweza akapita. Akaingia mji wa tatu ni mkubwa sana, Mali, akapita. Akaingia mji wa nne ni mkubwa sana, akapita. Lakini alipofika Harani, mji wa sita, hakuweza kuvuka. Na uziandike hizi. Kutoka Harani mpaka Kanani ni kilomita 686. Maana yake ameshatembea mwendo mrefu sana. Amebakisha mwendo mfupi afikie kwenye mafanikio yake, kifo kinamuondoa.
Sio kama naeleweka? Yaani ametembea kilomita 1031, amebakiza kilomita 600 afikie kwenye ndoto zake. Akaishia hapa, na sio kuishia hapa, bado akafa hapa Harani. Ndoto yake yote ikafa akiwa Harani. Lakini huyu mtu ukisoma historia yake, hakuwa amepanga kukaa Harani. Alikuwa amepanga kufika Kanaani. Nini kinachotokea? Tunaanza somo. Nguvu za giza zinaweza kwa mwingine zikamzuia katika kuanza. Na huyo mtu akiweza kupambana na hizo nguvu za giza katika kuanza, njia yake yote mbele inakuwaga imefunguka. Kuna mtu inakuwa tatizo ni kupata mtaji, lakini siku akipata mtaji, huyo mtu hawezi kukamatika tena. Njia yake imefunguka. Yaani na muda mwingine ukimsikiliza inawezekana anatafuta mtaji wa 150,000 tu, lakini huyo mtu kupata mtaji wa 150,000 ni lazima afunge siku 30 kavu. Wakati wewe kupata 150,000 hata milioni 5 sio tatizo, lakini huwezi kuanza. Manake kuna mtu amefungwa katika kuanza, asiweze kuanza kwa sababu breakthrough yake ipo katika kuanza. Akiweza kupambana na nguvu za giza zikamwachia katika kuanza, huyu mtu hakamatwi katikati na wala hakamatwi mwishoni. Kundi la pili ni watu ambao kupata kitu cha kuanza, wazo, fedha, connection, kila anachokitaka katika kuanza sio tatizo. Na hawa ndio wengi tuliopo hapa. Kuanza sio tatizo. Kutafuta fedha sio tatizo. Kukopa sio tatizo, unaaminika. By the way, una nini tunaita salary nini? Salary loan. Si ndio eh? Kwa wafanyakazi, unapeka salary slip yako benki, wanakuonyesha, wanakupa mkopo. Wanaangalia muda ambao utakuja kustaafu na miaka 30 40 mbele, wanaweza kupata milioni 100 kwa sababu wanajua wana kitu cha kukamatia. Kupata fedha sio tatizo, lakini kufikia mafanikio yako, hey, hapo ndipo shughuli ilipo. Wewe unakuwa kama mzee Tela. Kukusanya watoto wako sio tatizo. Kukusanya fedha sio tatizo. Kuandika wazo la biashara sio tatizo. Kuwa na mawazo mazuri sio tatizo. Na kuanza biashara sio tatizo. Kuna wengine ninavyoongea, ukimuuliza historia yake, huyu mchumba anayemchumbia sasa hivi ni wa 7. Yeye kupata mchumba sio. Jana nilikuwa nafanya deliverance kwa dada akaja akaniambia, baba, mimi unavyoniona mimi, hata nikipita hivi, yani hata nikiingia umbu nikikaa baada ya muda, kama kuna kaka ambaye hajawahi kuwa na mchumba ataniona tu. Lakini tatizo kuingia kwenye ndoa. Kuonekana sio shida. Na wakija wanaonyesha kila dalili ya kutaka kukuoa. Kwanza wao ndo wanaosema hebu nipeleke kwenu haraka. Wewe ndo unampunguza nini? Subiri basi kidogo. Ndio kwanza tu wiki. Anasema unanichelewesha. Nilikuwa najiuliza mwanamke kama wewe uko wapi duniani? Wanaume na sisi tuna fix. Eti kama mimi niko wapi? Ha, jamani kweli. Yaani hata ukiangalia movie zile tamthilia huoni. Huyu mtu unaweza ukamlaumu, lakini laiti ungejua katika njia yake kuna nini, usingemlaumu. Na anaweza akaanza kutoka hatua moja ya kuonana kuwa boyfriend na girlfriend, akashift akaenda kumtambulisha nyumbani, Akaingia mji wa pili wa Babylon, si ndio? Akakaa hapo, wakamove stage ya tatu, wakaingia, wakaita vikao, vikakubali. Akaingia stage ya nne, ikaletwa barua ya nini? Ya posa. Wakasema sawa. Ikaingia hatua ya nne ya kuleta nini? Mahali. Na ikafanyika sherehe ya kuveshwa nini? Pete. Hapo ndipo Harani yake ilipogotea. Huyo mtu nilikuwa naongea naye jana, anasema baba, hii ni pete yangu ya tatu. Nina nini? Ninaveshwa. Mpaka sasa hivi sitaki. Harani hairuhusu uvuke katika huo mpaka. Huyu mtu ni rahisi akakusanya vitu vyake vyote. Akachukua mtaji, akakopa vikoba, akakopa, kuna mkopo unaitwa sasa hivi kausha damu. Ole wako sirudishe 15,000 zao, sijui elfu ngapi kwa siku. Watakukausha kweli kweli. Na unapiga vitu picha kwanza unawapelekea. Kwa hiyo wanajua usipolipa kitu gani cha thamani kile. Walioingia kwenye hiyo mikopo. Ima ameingia. Au kwa jikuna. Ukachukua hela kila sehemu. Na kweli ulipoanza kuweka kwenye biashara, sio kwamba biashara ilikufa. Haikufa. Ilikupa nini? Matokeo ya kwanza. Ukasema hii ndio biashara. Ukaingiza mtaji wa pili. Ukasema hii ndio. Ukaingiza tena watatu. Ukaingiza wanne. Kila mtu akikuwa akikuangalia anatamani kuwa kama wewe. Yaani wewe ndio ulikuwa mfano kwenye familia yenu. Ni mdogo lakini vikao nyumbani havianzi mpaka umefika. Kwa sababu ile mwezi wa 12 ile shughuli yote unaigharamia nani? Sasa watafanyaje maamuzi bila wewe mdogo hujafika? Ni mdogo lakini kwenye pesa wewe ndio kiongozi wao. Kwa hiyo wakianza kuongea watoto wa baba mdogo baba mkubwa wakianza kusema muwe kama mjomba wenu fulani. Mtu ajisemi yeye kwa sababu yeye hana mfano. Muwe kama fulani. Unaweza kumuona mzee Tera ndugu zake waliposikia kwamba amefika Harani, afu bado kidogo kufika Kanani, unadhani wao walikuwa wanadiscuss nini? Wanasema I say Tera amefanya nini? Ametoboa. Huyu mzee Tera, na hata Harani tunamsikia. Ingawa yuko Harani lakini tunamsikia anavyokifanya. Kila mtu alikuwa akimsikia mzee Tera, anamuona mzee Tera ni shujaa. Kwa sababu ametoka ugenini na ameweza kuvuka sehemu zote na yuko Harani bado anaenda wapi? Anaenda Kanani. Kila mtu anatamani kuwa kama Tera. Unadhani Abrahamu akimwangalia babake anamuonaje? Alikuwa anamuona ni shujaa. I say baba ana fight kwa ajili yetu. Mzee ametoka huku pote na familia yake kubwa hivi, na bado hapa hatujafika, tunaenda Kanani. I say hata mimi nikikua nataka kuwa kama nani? Kama baba. Hey, ulimwengu wa roho ukawa unamwangalia tu Tera. Ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho, hasa ulimwengu wa giza, unaweza ukakuacha sehemu zote. Kuna sehemu imekutengenezea mazingira usitoke. Na usipokuwa makini, kila kitu chako kitafia katika hilo eneo. Yaani nguvu za giza zinaweza zikasababisha ukapata faida kuliko vile ambavyo ulikuwa unadhani. Unaweza ukajichukia kwamba miaka yote ulikuwepo wapi usianze hiyo biashara mapema. Unaweza ukachukia kazi yako ukasema ninajuta kufanya kazi miaka yote, ningejua ningekimbia kazini nije kwenye hii biashara. Ndugu yangu, bila kujua wamekuachia muda wote na mafanikio. Kuna sehemu wanakusubiria. Ninapoongea hapa, kuna watu sasa hivi aidha mpo Uru wa Kaldayo, kuna wengine mpo mji mmoja mfike Harani, kuna wengine mpo Harani, unahesabu siku tu hiyo biashara uifunge. Ashukuriwe Mungu, hautabaki Harani leo. Kwa sababu Mungu ameliachia hili neno, ni lazima wote tuvuke tufike Kanani. Nguvu za giza zinaweza zikakupa grace period hata ya miaka 20, ukaenjoy mafanikio. Katika mwaka wa 20 wa kwenda kwako kwenye mafanikio, kuna sehemu wamekuwekea mauti, wanakuvizia ufike. Imagine mzee Tera ametembea mwendo mrefu, na zamani hakukuwa na haya magari. Ukisikia mtu ametembea kilomita 1000, maana yake anatembea kwa punda, si ndio? Na kama ana watu wengi na wengine ni wa mama, maana yake mwendo wa kutembea ulikuwa ni mdogo. Maana yake watu walikuwa wanafika sehemu wanapumzika, wanaweza kakata mwaka mzima wakaanza tena safari. Imagine adui hakumkamata alipomaliza kilomita 100, alimuacha. Alipofika karibu na mafanikio anayaona, ndipo alipompiga na kusababisha afe. Ngoja nikwambie, ukiona unataka kufunga biashara yako na vita imekuwa kubwa, ujue mwisho wa mafanikio yako upo karibu sana. Sio kama naeleweka? Ukiona changamoto inafika kubwa mpaka unataka kutoka kwenye hiyo ndoa, ujue furaha yako iko mlangoni kabisa. Kwa hiyo adui anakuona unapotaka kwenda, ila wewe huoni. Anakuzuga uweze kuacha ukate tamaa. Sio wewe, kuna nguvu maalum imeachiliwa kukusababisha usifike kwenye ule mwisho. Hiyo nguvu ikiondolewa, utapata spidi nyingine ya kutoka Harani uende Kanaani. Sio kama naeleweka? Tera akafika Harani. Biblia inasema akaweka makazi Harani, akajenga kama kujenga Harani. Wazo la kufika Kanaani likayeyuka kwa mzee Tera. Ile shauku aliyokuwa nayo Tera ya kwenda Kanaani automatically ikaanza kufa taratibu ndani ya moyo wa mzee Tera. Ile shauku na spidi aliyokuwa nayo akiwa anatoka Uru nyumbani kwao, taratibu yakaanza kushuka yale mapenzi ya kwenda Kanaani. Akaanza kusema labda nilikosea, sikutakiwa kwenda Kanaani, nilitakiwa niishie wapi? Harani. Mbona Harani kuna biashara nzuri tu? Mbona Harani kama nataka mke kuna watoto wazuri tu? Mbona Harani kuna wanaume wazuri tu? Kwa nini niendelee kukaa na huyu boyfriend anayenitesa? Mawazo ya kwanza yanaanza kubadilishwa. Kuwa makini. Kitu gani Mungu alikuambia na kitu gani sasa hivi unaanza kukifanya? Sio kama naeleweka. Kabla hujapata hiyo hela Mungu alikuambia, ukipata hiyo hela kajenge. Si ndio? Hela zilipokuja mkononi ghafla, kuna wazo likaingia. Ukijenga hiyo hela imefanya nini? Imekwisha. Kwa nini usiingize kwenye kukopesha? Ukikopesha unapata interest ya 10%. Utapata nini? Faida. Kwa nini usifungue kaduka? Hivi unaanza kupiga mahesabu. Hivi ukinunua mchele kilo moja kwa jumla 2800, ukauza 3500, una 700. Ukiuza kilo 10 kwa mwezi, kwa mwaka. Kuwa makini na mawazo yanayokuja unapokuwa Mungu amekufikisha sehemu. Kuwa makini nayo sana. Ukianza kumuona huyo mama ni mbaya baada ya kupata utajiri, kuwa makini na mawazo yanayokuja. Kuna kifo kimeandaliwa kwa ajili yako hapo Harani kupitia hiyo ndoa. Ukianza kumuona huyo baba ana sura kama ya kwangu, mmeshakaa miaka 30, unatamani kutoka kwa sababu una cheo kizuri ofisini, unaendeshwa, una pension mpaka unakufa. Kuwa makini na hayo mawazo ya kukaa hapo. Hayo mawazo sio wewe. Nguvu za giza zinakutengenezea namna usiweze kuvuka. Mawazo kwa mzee Tera yakaanza kutengeneza shauku ya kubaki Harani.
Ngoja nikwambie, kwani mzee Tera angepita tu moja kwa moja mpaka Kanaani, nini kingetokea? Hey, nguvu za giza haziwezi kukuruhusu upite kwenye mpaka wao. Ni lazima kuwe kuna nguvu ya ziada ya kutoka hapo. Na hiyo nguvu isipokuja na kufuta huo mpaka, ndugu yangu, hautaweza kuvuka. Ngoja niwaambieni, mzee Tera alikuwa na watoto watatu, si ndio? Na Harani alikufa, Abraham alikuwepo na Nahori alikuwepo, si ndio? Ngoja nikwambieni, aliyebahatika kutoka ni Abraham peke yake, na tutaingia sehemu ya pili. Kuna mtoto anaitwa Nahori, alimzaa mtoto anaitwa Bethueli. Bethueli ndio baba wa Rebeka na Laban. Mnakumbuka? Isaka alipotaka kuoa, Abraham alimwambia usioe katika nchi, nenda nyumbani kwetu. Abraham harifai Ur, anarifaa wapi? Harani. Manake Abraham alitoka, lakini Nahori hakuweza kutoka na familia yake. Walibaki wapi? Harani. Kwa sababu baba alishindwa kufuta mpaka, watoto wameshindwa kuvuka. Kwa hiyo mwambie, usipoweza kutoa hizi nguvu za giza, kama mpaka upo ukifika milioni 10 usivuke, kumbuka kwamba hata watoto wako hawatavuka. Sio kama naeleweka? Kama kwenu hamwezi kuingia kwenye ndoa mpaka mzae, usipotoa hizo nguvu za giza, jua kwamba watoto wako hawataingia kwenye ndoa mpaka wamezaa kwanza. Kama mauti imeachiliwa miaka 50 na una historia kabisa, baba mkubwa miaka 50, kaka miaka 50, wewe una miaka 45, unaanza kupiga mahesabu, unaanza kukaa karibu na watoto, unaambia jamani, ninawapenda watoto wangu, kwa sababu unajua miaka 50 ni mstari uliokuwepo wapi? Kwenu. Usipouondoa wewe utaenda na watoto wako watafanya nini? Wataenda. Nahori sio kwamba atamani kumfuata Abraham. Abraham amefika akawa tajiri mkubwa kwenye nchi ambayo Mungu alimwahidia babake, lakini Nahori atamani kwenda kwa Abraham. Unadhania kwamba alikuwa hawezi kuvuka? Hey, ulimwengu wa roho umetengeneza nini? Mpaka. Wakasema hautoki. Nahori na watoto wake wote wakafia wapi? Kuna muda Yakobo alienda kwa mzee Labani, mnakumbuka? Alienda. Labani yuko tayari kuachia watoto, lakini akamwambia nini Yakobo? Huu ndio mpaka wetu. Wewe usije kwangu wala mimi nisije kwako. Angalia nguvu za giza zilivyokuwa zina akili. Ukimuuliza Laban anaweza kukwambia nina kila kitu hapa, lakini anashindwa kujua kwamba katika huo mji kuna mauti imeachiliwa kwao. Na haikuanza kwake, ilianza kwa babu yake anaitwa Tera, ikaja kwa babake anaitwa Nahori, ikaja kwa babake anaitwa Bethueli, na yeye pia bado inamng'ang'ania, hakuna kuvuka kutoka Harani. Kuna watu unapoongea sasa hivi hapa, unaanza kupiga picha ya kwenu. Kuna nguvu za giza zimeshikilia sehemu kwenu. Yaani sasa hivi unapoongea unaanza kusema lakini kweli hivi sisi hatuwezi hata kufungua kioski, lakini tunapata milioni 10, milioni 20. Hata biashara hatuwezi. Unapoweka biashara, mama anainuka anaumwa. Yaani ukianza kuwa na watu na biashara, kuna wandugu wanaumwa, wanahitaji mchango wa milioni 6. Unasema nitafanya mshahara unaokuja. Ule mshahara ukipata, kuna gari yako hiyo nusu iandikwe write off. Alafu kukata comprehensive, ulikata third party. Unatakiwa ukairekebisha. Unasema nitaenda mwezi hiyo ndo nitokee. Tera akafa Harani. Manake Harani kuna spirit of death. Kuna roho ya mauti imeachiliwa, sio kwa wengine, ila kwa familia ya mzee Tera kuna mauti imeachiliwa. Yeyote mwenye mawazo ya kutaka kuondoka Harani, kuna mauti inamshikilia. Na mauti haipo tu kwenye uhai, mauti ipo mpaka kwenye afya zao. Mauti ipo mpaka kwenye biashara zao. Mauti ipo mpaka kwa watoto wao. Hawaruhusiwi kutoka Harani.
Abraham na Nahori wakamzika baba yao. Kuna kitendo kikatokea. Nisomee mlango wa 12 mstari wa kwanza. Ashiwe maiki.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Hapo hapo angalia. Hey. Kumbe kuna kesi zingine Mungu asipoingilia kati hata sisi hatutoki. Sio kana naeleweka? Nakwambia hiyo tabia ya uzinzi Mungu asipoingilia kati hutoki. Hiyo tabia ya ulevi, ngoja nikwambie, umejitahidi umefunga. Tabia ina tabia mbaya nyinyi. Unaweza ukafunga ukafika muda wa kufuturu, ukasema ngoja nifutulie na bia. Ujue nyinyi mmezaliwa kwenye familia ya kilokole. Baba mchungaji, mama walevi wananielewa. Ambao wamepambana mpaka wananielewa sana. Nakwambia unafunga tatu kavu kavu. Siku ya kufuturu. Unashangaa kiu imetoka, mbona nimeifungia? Biblia inasema Bwana, emrudi tena
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako.
hapo hapo. Sikiza, halikuwa wazo la Abraham kutoka. Sio kama naeleweka? Maana yake kifungo mpaka kwa Abraham ni kikubwa sana. Watu wanasemaga Abraham Mungu alimwambia akiwa huru. Mungu hakumwambia Abraham akiwa Uru ya Kaldayo. Laiti angemwambia atoke kwenye Uru ya Kaldayo ingekuwa ni rahisi. Kuna mazingira Abraham ameingizwa na baba yake. Na kwa sababu Abraham ameingizwa, namna ya kutoka hapo Abraham hawezi. Wapendwa, kuna mazingira tumeingizwa kwenye matambiko, tunatamani kutoka, hatuwezi kutoka sasa hivi. Si kama naeleweka? Wazazi wetu walifanya mistake. By the way, walifanya kwa nia njema kwa sababu walikuwa hawana uelewa wa Mungu. Walienda wakatambika, wakatukabidhi, wakachinja, wakaita wababu, wakafanya sherehe. Na mtoto wa kiume, bibi akasema huyu ni mume wangu. Huyu mjukuu ni nani? Si mnapenda, si unajua bibi wanaongeaga hivyo eh? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika, baba hana taarifa kama amewaingiza watoto Harani na hawataweza kutoka. Kuna taratibu za kimila ni za kawaida kabisa. Ulipozaliwa mlienda kwenu, alafu ukapewa kigoda. Kuna siku niliendaga sehemu fulani, sitaki kusema, kwenye mila fulani. Kumbe hizo mila bwana, baba akifa, mtoto wa kiume wa kwanza wa ile familia anakalishwa kwenye kigoda, afu anapewa zile nguo za baba yake. Alafu anasema sasa huyu ndo atakuwa, huyu ndo kiongozi wa nini? Alafu anasema mpokeeni mwana wenu. Hey. Nikaangalia nikasema Mungu wangu, mnajua mnachokifanya kwa huyu mtoto? Mmemkabidhi sehemu. Alafu anaongea kawaida anasema hizi ndio mila zetu. Hey, mila zenu. Baada ya miaka 30 mbele huyo mtoto atatamani kutoka. Alafu mila inamwambia hivi, kwetu haituruhusiwi watu kuendesha gari. Kwa nini unataka kuwa na gari? Huyo mtu atataka kutoka aoe. Kwetu anamwambia kwetu haturuhusiwi watu kuoa wakiwa na umri huo. Kwa sababu mlisema wenyewe. Mzee Harani amewaingiza watoto sehemu ambapo hata wao kutoka haiwezekani. Wapendwa, kuna situation kama Mungu asipoingilia kati leo, nasema leo, kama Mungu hatokutoa leo, hiyo situation huwezi kutoka. Sizungumzii nguvu za giza zinazosema pepo toka zimetoka. Ninazungumzia nguvu ambazo zimekuchorea mistari. Nguvu ambazo zinapambana na njia yako ya kufika Kanani. Hivi Mungu alishindwa tu kumwambia Abraham, yani Mungu alishindwa hata kumpa wazo Abraham atoke. Inawezekana Mungu ameongea na Abraham, lakini Abraham hatamani kutoka Harani. Anasema niende Kanani nikafanye nini? Niende Kanani kuna kitu gani ninachokikosa? Niende Kanani, hapa Harani ninakosa nini?
Harani inatengeneza mazingira yote uone hayo ndiyo maisha, lakini hayo sio maisha ambayo Mungu amekusudia kwako. Wewe mwambie, maisha unayoishi, siku Mungu akikufungulia ukaona maisha aliyokuandalia, unaweza ukatoa kilio. Sio maisha yetu tunayoishi. Kuna Kanaani Mungu ametuandalia, lakini kutoka Harani tunatokaje? Mungu akamwambia Abraham, toka katika nchi ya baba yako, na usitoke wewe, toka na mke wako na jamaa zako na watu wako, watumwa wake. Nenda, kuna nchi nataka ufike. Kuna wazo baba yako alikuwa nalo, kuna sehemu baba yako alikuwa anatamani kufika, lakini nguvu za giza zimemzuia. Ila mimi Mungu leo ninafuta huo mpaka, na ile sehemu utafika kwa jina la Yesu. Kuna sehemu ambapo ukiambiwa babu yako alikuwa nani na wewe ni nani, unashindwa kukataa, unashindwa kulinganisha. Unaambia baba yako alikuwa anamiliki mashamba karibia mji mzima, lakini wewe sasa hivi hata kipande cha robo eka huna. Unajiuliza imekuwaje kuwaje hii? Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kilifanyika. Na kwa sababu hiyo, sio kwa sababu umeomba sana, sio kwa sababu umetoa sana, ila kwa huruma ya Mungu leo anafuta hiyo mipaka. Ujue Mungu hafanyi kwa sababu ya ushawishi wako, eh? Sio kama naeleweka. Eti Mungu amefanya kwa sababu nimeomba sana. Uongo. Mungu anafanya kwa sababu ya huruma yake. Yeyote anayejinyenyekeza kwake, Mungu anamwangalia anasema, huyu mtoto amejinyenyekeza sana, lakini kuna mpaka umechorwa, ni mimi wa kuweza kutoa huo mpaka. Sasa angalia, Mungu alipokuwa anataka kumtoa Abraham, kwa nini hakumwambia atoke na Nahori? Mungu alidili kwanza na mtu huyu. Alijua akiokoka Abraham ni rahisi Abraham kuja na kumtoa Nahori. Yaani Mungu anamtafutaga mtu mmoja ili nguvu zake ziweze kupita kwenye familia. Na Mungu leo anadili na mtu mmoja kwenye familia yenu. Huyo mtu ni wewe. Akikuokoa wewe, wewe ni rahisi ukamuokoa ndugu yako. Ndugu yako ni rahisi kumuokoa ndugu yake. Ndugu yake ni rahisi kumuokoa watoto wake. Alafu wote mtaokoka, Harani itabaki haina watu. Tatizo lako ni wewe, alafu wewe unaanza kupambana na madhabahu ya Harani. Humuoni Abraham akipambana na Harani. Si kama naeleweka. Acheni vita ya kupambana na madhabahu za kwenu wakati umeokolewa wewe kwanza. Ukiokolewa wewe, kamshuhudie mdogo wako. Sawa? Na yeye afanye nini? Atoke. Yeye naye atamshuhudia mtoto wake, naye atatoka. Mwishowe Harani itabaki haina watu wa ukoo wa Tera. Wote mtakuwa mmetoka, alafu wote mnamwingia Mungu mkiwa Kanaani. Sasa Mungu akikupa tu nguvu kidogo na unaweza kushandarize. Unasema sasa napanda gari naenda Moshi. Unafika pale mnasema mnanijua mimi ni nani? Natokea Reality of Christ Dodoma. Mnamjua babangu wa kiroho ni nani? Godfrey Benjamin Kiogo. Mnamjua babu wangu wa kiroho ni nani? Sunbella Kyando. Mnamjua mjomba wangu ni nani? John Sembatwa. Madhabahu haitishwi na maneno, inatishwa na principles za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Abraham, toka kwanza wewe. Kwa sababu hiyo madhabahu inatakiwa iende na mipango, namna ya kuwachomoa. Ukitaka nitoe wote, hiyo vita ni kubwa sana, kwa sababu kuna wengine tayari wanaiabudu hiyo madhabahu. Kuna wengine shetani ameshawavamia, hawajui kama shetani amewavamia. Ukiwaambia tutoke, hawawezi kukuelewa. Kwani wangapi mnawaambiaga ndugu zenu waokoke, hawataki kuokoka? Eti si ndio unawahurumia, si ndio? Unasema hivi huyu akifa katika huu ulevi, si anaenda motoni? Na ukienda nakupa andiko. Yesu katika harusi ya Kana alitengeneza nini? Alafu alipoenda kuionja akasema hii divai mbona ni tamu sana. Anakupa Timotheo aliambiwa kunywa. Kwa nini? Kwa afya yako.
Ana mistari alafu anakufungulia, fungua Timotheo fulani fulani, fungua sijui Luka ngapi ngapi. Wana vifungu vyao vya kusimamia. Ukienda waambia bwana wake wengi sio sawa, nakwambia Abraham alikuwa na wake wangapi? Yakobo, Sulemani mpaka 1000, mimi watano tu. Usishindane nao. Huwezi kujua nguvu ya madhabahu imewashika kiwango gani. Ngoja nikwambie, alipotoka Abraham alitoka na miaka 75, si ndio? Alimpata Isaka akiwa na miaka 100. Manake alitumia muda mchache baada ya kutoka kumpata Isaka kuliko alivyokaa Harani. Sio kama naeleweka. Yaani miaka yote aliyokaa, miaka 75 kumpata Isaka. Siku alipofutiwa mstari, ndani ya miaka 25 akampata Isaka. Manake kuna breakthrough kubwa na speed kubwa kwenye vitu vyako kama mpaka utaondolewa. Uje tunaonaga tu Abrahamu miaka 100, lakini tuangalie alikuwepo wapi akifungwa asiweze kumpata Isaka. Ila baada ya kuondolewa vifungo alikaa miaka 25 tu, Isaka akatokea. Kuna Isaka wako anatakiwa kutolewa kuanzia leo baada ya mipaka kufutwa. Nakwambia ni vitu vya kiroho, vikiondolewa vitu vya kiroho unabaki wewe na Sara mumpate Isaka. Isaka akakua. Alipofika umri wa kuoa, babake anamwambia hivi, anaongea lugha ya kiroho, anamwambia Isaka, usioe katika nchi ya Kanani. Ingawa wanawake wake ni wazuri sana, lakini nataka urudi wapi? Urudi kwenye nchi ya baba yangu. Kuna mtoto kule anaitwa Rebeka, nenda kamchukue. Isaka anadhani anaenda kuolewa, lakini Mungu anafanya deliverance kwenye nyumba ya Labani, kwenye nyumba ya kaka yake, ndugu yake Bethueli. Mungu anafanya deliverance kupitia uzao wa Rebeka. Kumbe Mungu akikuokoa wewe, Mungu atamuokoa ndugu yako, Mungu atamuokoa mume wako, Mungu atamuokoa mjomba wako, Mungu atamuokoa shangazi yako. Lakini tulia kwanza, Mungu akuokoe wewe. Isaka akaenda kaoa. Angalia, kina Rebeka wako hapa Harani, kina Isaka wako Kanani. Ametoka Abraham, watu wanazidi kukombolewa. Sasa hivi tena nani mwingine? Rebeka naye akatoka. Harani inazidi kupungua watu wa kuiabudu hiyo madhabahu. Rebeka akaja akazaa watoto, akamzaa nani? Yakobo, si ndio? Yakobo naye akatoka, babake anamwambia nenda, mamake anamwambia nenda wapi? Nenda kwenye nyumba ya kaka yangu nani? Labani. Wapi? Harani. Naye anarudi, hatoki peke yake, anatoka na Lea, anatoka na nani? Na Raheli. Na wenyewe wanaokolewa, wanatoka, wanakwenda wapi? Wanaenda Kanani. Mungu leo akikuokoa wewe, utarudi uchumi wenu ulipokamatwa, utautoa uchumi wako. Utarudi ndoa zilizokamatwa, utazitoa ndoa zako. Utarudi watoto, utatoa watoto wako. Utarudi mume, utatoa mume wako, kwa sababu Mungu anaanza na wewe. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Hakupi vyote kwa mara moja, kwa sababu kuna sehemu vimeshikiliwa. Anaanza kimoja, anakaa miaka 5, anakuambia nakufungua na hiki. Anakaa miaka mingine, anasema nakufungua na hiki. Anakaa miaka mingine, anafungua na hiki. Ukiokoka leo, usilazimishe mume wako aokoke leo. Endelea kumwombea. Kuna muda na wakati, hata kama ni miaka 10, maombi yako yanamtoa taratibu kutoka Harani. Taratibu yanamtoa kutoka wapi? Harani. Kuna siku hiyo madhabahu itabaki yenyewe, lakini watoto wote wa Tera wameenda Kanani. Ni principle za kiroho. Leo ni nguvu tunaziondoa ili sisi kwanza, sio ndugu zetu, sisi tuvuke mpaka tuingie Kanani. Nikishaingia Kanani nitamkumbuka ndugu yangu. Nitamwambia baba, kama ulivyoniokoa mimi na ndugu yangu aokolewe. Ninasimama kwenye hii madhabahu kama ulivyofanya kwangu. Sasa hivi sio Mungu amuokoe, Mungu anataka sasa wewe uanze kuomba kwa ajili yake. Anasema ombeni lolote kwa jina langu mtapewa, bisheni mta.
Mwambie Mungu, kama kuna lolote la kuomba, ninamuomba mdogo wangu aokolewe. Hey, unamkamata kwenye ulimwengu wa roho. Yeye yuko Harani bado, anadhani Harani ni kwake. Kuna siku tu inafikia Mungu anatengeneza kisa. Mungu anatengenezaga visa. Kama ni mlevi siku analewa, anamaliza kreti 3, anaona jicho linamtoka. Kitu pekee kinachokuja kile anasema ndugu yangu ameokoka. Jamani, mpigeni simu ndugu yangu. Kuna mtumishi mmoja kule Dar es Salaam. Ndugu yao ni mlevi, wao yeye na dada yake wote wameokoka. Sasa kila wakitafuta namna kakao aache pombe, anashindwa. Siku hiyo ghafla mfupa umekaa wapi? Kwenye koo. Mfupa. Yeye anasema mfupa wa samaki umekaa. Hajala samaki. Ghafla mfupa alienda kulewa. Mfupa umekaa. Wakamtafuta, akabidi wamlete pale Reality. Akaombewa mfupa kwede. Kesho yake Mungu akatengeneze visa. Waliopo Harani watoke. Yakobo, wewe mbele nguvu ya Harani ilivyo. Yakobo ametoka. Lakini Yakobo naye alipofika Harani, madhabahu za Harani hazitaki kumwachia Yakobo. Sio kama mnakumbuka. Ilibidi Mungu aingilie tena kati. Yakobo amekaa kwa Labani miaka 20, miaka 14 kwa ajili ya kupata wake, miaka 6 ya kumtumikia nani? Labani. Mungu anasema rudi kwenye nchi ya baba yako. Maana kuna mazingira usipokuwa makini, mtu kutoka kwenye hii madhabahu, wandugu, kwenye hii sehemu, huu mpaka ni shida. Anatoka, anatamani mjomba wake naye atoke. Mjomba wake anasema sitoki, nendeni, ila mimi nabaki Harani. Kuna watu ni neema ya Mungu tu iwafungue. Nisomee Kutoka 23:20. Tumalizie. Tuombe. Kutoka 23:20.
Kutoka 23:20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Sikiza, Mungu anasema tazama, hey, ninamtuma malaika wangu katika njia yako. Kwa nini Mungu anatuma malaika kwenye njia? Maana yake kuna njia ambazo kama Mungu asipoingilia kati, hizo njia kuna adui. Kwa nini Mungu anawaambia natuma malaika wangu atengeneze hiyo njia, aondoe hao maadui njiani, akujaze nguvu? Kwa sababu unapotakiwa kufika, kama hii njia sitatuma mtu aje kukuokoa, sitatuma mtu aisafishe, hautafika kule unapotakiwa kufika. Ukisema mbona baba sisi tunaweza kupigana, naweza kuomba, kuna sehemu, kuna vitu vingine sio maombi, ni Mungu mwenyewe aingie kati. Kama Mungu asipoingia kati na kuondoa, hatuwezi kuvuka. Kama Mungu asipoingia kati na kuondoa hao maadui, hatuwezi kuvuka. Ni Mungu mwenyewe aachilie malaika wake wa vita. Malaika akishuka atapambana na hao maadui. Akipambana nao maadui, njia zetu utashangaa unapita, unaona majoka lakini unapita, unaona moto unapita, unaona maskini unapita, unaona magonjwa unapita, unaona kila aina ya hatari lakini unapita. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna malaika aliachiliwa kwanza kukutengenezea njia. Na leo tunaitia nguvu ya Mungu itutengenezee njia zetu. Zile njia, wale adui, zile nguvu zilizopo njiani, Mungu asiondoe. Huu mwezi wa 8 mpaka wa 12 tuna maombi yetu matano. Lazima njia itengenezwe ili tuje kushuhudia mwezi wa 12. Simama kwa miguu yako. Praise, naomba. This is time now. Omba kama ambavyo hujawahi kuomba. Na Mungu akinipa kibali nitapita. Nitapita kwa spidi kukuwekea mikono, kuiruhusu hii nguvu ya Mungu ipite ndani yako. Ili kama kuna chochote kinachozuia leo njia zetu, kama kuna nguvu yote ya giza inayozuia usivuke, uweze kuvuka. Worship kwa kifupi afu tuingie kuomba.
Unaweza, unaweza,
Naomba spidi.
Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Bwana unaweza. Hey. Unaweza. Bwana unaweza. Unaweza, unaweza. Yeah. Bwana wewe, wewe unaye, unaye. Bwana wewe, Yesu wewe unaweza. Hey. Bwana wewe, Yesu wewe unaweza. Hey. Bwana wewe, wewe unaweza, unaweza. Bwana unaweza, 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 unaweza Bwana. Hey. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Hey. Bwana wafungua, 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 wafungua Bwana. Hey. Wafungua, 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 wafungua Bwana. Hey. Bwana wakomboa, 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 wakomboa Bwana. Wakomboa, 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 wakomboa Bwana. Hey! Oh, Bwana wa rehema, wa rehema, wa rehema, wa rehema we. Wow. Wa rehema, wa rehema.
Nataka uombe ukiwa una hasira. Nataka uombe ukiwa na ufahamu kwamba Mungu ni wewe wa kuondoa, wa kuondoa, wa kuondoa hizi nguvu. Ninahitaji encounter na wewe leo. Ninahitaji Baba ushuke leo, leo. Katika siku ambazo nahitaji nguvu zako ni leo. Katika siku ambazo nahitaji kuhamishwa ni leo. Sema Baba, katika jina la Yesu, nimefahamu na ninajua ya kwamba kuna nguvu imenisubiria njiani. Kuna nguvu ilikamata familia yetu. Kuna nguvu ilikamata wazazi wangu. Kuna nguvu iliyonikamata na mimi nisiweze kuvuka na kufika kule ulikotaka niweze kufika. Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, Baba, ninakuomba kwa nguvu zako, kwa nguvu zako ukanirehemu, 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 ukanitoe huku Harani, ukanitoe kwenye makabila ya kwetu, ukanitoe kwenye mila za kwetu, ukanitoe kwenye uganga wa kwetu, ukanitoe kwenye uchawi wa kwetu, ukanitoe kwenye matambiko ya kwetu, ukanitoe kwenye kila hali ya kwetu, kila nguvu ya giza ya familia inayozuia watu kupeka, watu kupenya kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye elimu, kwenye afya, pote wameshikilia tusivuke, na imekuwa kama kawaida kwetu. Tunaona hii hali ni ya kawaida, kumbe kwenye ulimwengu wa roho wametushikilia kwenye hilo eneo. Eneo la ndoa wametushikilia, eneo la watoto wameshikilia, eneo la uchumba wameshikilia, eneo la umaskini wameshikilia. Leo hii, leo hii, leo hii, kwa nguvu yako nitoe, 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 nitoe. Yule malaika wako akashuke, akashuke, yule Mikaeli, malaika wa vita, malaika wa vita, jemedali wa vita, leo hii na jeshi lake wanashuka, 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 wanashuka kwenye hiyo njia. Kila majoka yaliyokaa yanayonijia kwenye ndoto, yanayonijia kwenye ndoto, nyinyi majoka, nyinyi majoka, leo hii mnapigwa, mnapigwa, mnapigwa. Haya majoka yanaachia hiyo njia, yanaachia hiyo njia, yanaachia hiyo njia, yanaachia hiyo njia, yanaachia hiyo njia. Wewe joka uliyekaa kwenye tumbo langu, kwenye tumbo langu unapigwa sasa. Shika tumbo lako, unapigwa sasa, unapigwa sasa. Wewe joka, iko kichwa kinapigwa, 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 kinapigwa. Kila simba aliyekaa katika huo mlango anayenizuia nisivuke, kila siku ninajiona niko ndani ya chumba, lakini mlango kuna simba amekaa, mlangoni kuna simba amekaa. Wewe simba, leo hii kuna simba wa Yuda anaunguruma, anaunguruma, anaunguruma. Unaachia huo mlango, unaachiliwa, unaachiliwa kwa jina la Yesu. Wewe babu ninayekuona kwenye ndoto, wewe bibi ninayekuona kwenye ndoto, mizimu ya kwetu, mizimu ya kwetu inaonijia kwa sura za ndugu zangu, ninyi mizimu mliozuia vitu vyangu visiweze kwenda, leo hii hiyo mizimu inapigwa, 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 inapigwa. Kila uchawi unaosimama njiani nisiweze kuvuka, huo uchawi leo hii, hawa waganga, hawa watu, mashangazi, wajomba, baba wadogo, baba wakubwa, mama wadogo, mama wakubwa, majirani, ndugu, rafiki, yeyote anayetumia uchawi kunizuia kwenye nguvu yangu, kwenye nguvu zangu nisiweze kusonga mbele, leo hii huo uchawi unapigwa, unapigwa. Hebu piga, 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 ondoa, ondoa, ondoa uchawi, ondoa hiyo mizimu, ondoa hizo nguvu za giza kwenye njia yako. Bado sijasikia mtu akiomba, bado sijasikia mtu akiomba. Omba, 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 omba. Na nataka nipite, kuna nguvu naisikia kwenye mikono yangu, nataka niachie juu ya kichwa chako. Omba kwanza, Nimekupa huu muda, omba, omba, omba. Safisha hiyo njia. Safisha hiyo njia. Kata, kata, kata. Safisha hiyo njia. Safisha hiyo njia. Kama ni magonjwa yaondoe kwenu. Kama ni uzao ondoa kwenu. Kama ni ndoa ondoa. Kama ni elimu ondoa. Kama ni utumishi umekamatwa ondoa. Hiyo nguvu, hiyo nguvu. Yakata ya baba baba. Le pa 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 pa. Sheke ke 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 ke. Yes, unavyoomba ndivyo unavyoondoka. Ndivyo unavyoondoka. Ndivyo unavyoondoka. Come out. Come out. Come out, come out, come out. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Achia, achia. Achia, achia. Asaidiwe huyo. Achia, achia. Yes, yes. Yes, achia. Achia hizo njia. Omba, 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 omba. Nataka nipite kwa spidi. Nataka nipite kwa spidi. Nikukuta unaomba. Yes. Nikukuta unaomba. Yes. Kila nguvu ya giza. Yes, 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 yes. Wanaachia, wanaachia. Wanaachia, wanaachia. Wanaachia, wanaachia. Yes, wanaachia. Uchumi unaachiwa. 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 Yes, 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 yes. Achia. Achia. Come out. Come out. Yes, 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 yes. Wote, wote. Wote. Yes, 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 yes. Anafunguliwa. Yes, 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 yes. Hizo nguvu za giza zinaachia. Zinaachia. Waliokaa njiani wanaachia. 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 Yes, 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 yes. Anapita mwenyewe. Anapita mwenyewe. Yes. Kila njia iliyokamata. Kila njia iliyokamatwa. Yes, anapita mwenyewe. Anapita mwenyewe. Anapita mwenyewe. Anapita mwenyewe. Anapita mwenyewe. Yes, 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 yes. Yes. Waliokamata hiyo njia wanaachia. Yes. Waliokamata wanaachia, wanaachia. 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 Yes, njia kwenye elimu yake. Njia kwenye elimu yake. Njia kwenye uchumi wake. Wanaachia, wanaachia. Wanaachia. Yes. Wanaachia njia. Wanaachia. Wanaachia, nisimamisheni. Wanaachia njia. Wanaiachia njia. Come out. Come out. Asaidiwe apelekwe mbele. Yes, wanaachia njia. Wanaachia njia. Hawawezi kushika. Wanaachia njia. Come out. Yes, achia. Achia. Wanaachia njia. Wanaachia, wanaachia. Hizi nguvu zilizokaa njiani zinaachiwa. Zinaachia, zinaachia. Usichoke kuomba. Yes, usichoke kuomba. Zinaachia, zinaachia. Yes, hizi nguvu, hizi nguvu. Zinaachia, inaachia. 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 Yes. Kwenye uchumi wake wanaachia, wanaachia. Hiyo nguvu iliyokaa njiani inaachia. Hiyo nguvu iliyokaa njiani inaachia. Come out. Come out. Yes, wanaachia. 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 Yes, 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 yes. Kwenye hiyo kazi wanaachia. Wanaiachia. Wanaachia. Wanaiachia, wanaiachia. Wanaiachia hiyo nguvu. Hizo nguvu zinaachia. Hizo nguvu zinaondoka. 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 Mmemwachia huyu mtoto jamani. Zinaondoka. Come out. Haya majini. Haya majini. Haya majini. Yes. Haya majini. Yes. Come out. Come out. Wapeko mbele. Yes. Hizi nguvu zinaachia. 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 Yes. Yes, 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 yes. Come out. Pekeni mbele. Yes, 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 yes. Wanaachia. Wanaachia. Hawakai humo ndani. Hawakai humo ndani. Hawawezi kukaa katika hili wingu. Katika hili wingu. Yes.
Anapita. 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 Watu wanafunguliwa. Watu wanafunguliwa. Watu wanafunguliwa. Yes. Achia. Yes. Nguvu, nguvu, nguvu zilizokaa njiani. Achia. Yes. Yes, wanachia, wanachia. Wanachia uchumi. Yes, huyu ni Musa kwenye familia yao. Yes. Nje inafunguka. Hizi nguvu zinaondoka. Zinaondoka. Kwa hiyo wingu linaloshuka linashuka, linashuka, linashuka. Yes. Njia inafunguka. Njia inafunguka. Njia inafunguka. Mmezuia, mmezuia. Mnapambana na ndoa mlioiona. Come out. Come out. Asha zinaomba kila mtu aombee. Atakata. Yes, njia ifunguke. Njia ifunguke. Njia ifunguke. Njia ifunguke. Njia ifunguke. Yes, uchumi. Uchumi. Waliokaa hapo njiani kwenye uchumi wake. Come out. Yes, uchumi, uchumi. Wamezuia kwa muda mrefu. Leo anatoka Harani. Anatoka kwenye umaskini. Anatoka kwenye ufukara. Come out. Wejoka ule hapo mlangoni. Unaachia, unaachia. Unaliachia hilo lango la biashara linaachiliwa. Come out. Yes, elimu, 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 elimu. Come out. Come out. Ashughulikiwe Dennis, shughulikia. Yes. Uchawi. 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 Acheni, acheni. Acheni. Come out. Yes. Roda, nakuhitaji hapa. Uchawi, uchawi wa kwao. Hapo. Yes. Yes. Yes, acheni uchumi. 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 Come out. Come out. Yes. Come out. Ta, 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 ta. Yes. Kila nguvu ya giza iliyokaa tumboni inaachia. Iliyokaa tumboni inaachia. Yes. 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 Walioshika nyota. Walioshika nyota. Walioshika nyota. Walioshika nyota. Acheni nyota. Acheni nyota ya mume wake. Mloshika, mloshika. Mloshika. Achia nyota. Yes, kwenye hili paji iliposhikwa. Come out. Come out. Yes, inaachiwa. Inaachiwa. Come out. Jesus mighty name. Yes, achia, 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 achia. Achieni, achieni, achieni. Achieni. Achia. Yes. Achia huo mlango. Achia huo mlango. Yes, yes. Yes. Achieni, achieni. Come out. Come out kwenye biashara. Nyie mlokamata, nyie mlofilisi hii biashara. Come out. Yes, yes, hiyo pumzi anayovuta ndio mlango unafunguka. Ndio huo mlango unafunguka. Ndio huo mlango unafunguka. Yes, yes, iko kitasa kinaondoka. Iko kitasa kinaondoka. In Jesus mighty name. Yes. Huu mlango unafunguka. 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 Aonekane, aonekane. Amekaa muda mrefu hajaonekana. Muda wa kuonekana sasa. Muda wa kuonekana sasa. Yes, anaonekana. Yes, huu mlango, huu mlango. Huu mlango unafunguka. Yes, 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 yes. Hizo nguvu zinachia. In the mighty name of Jesus. Yes. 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 Mlango ufunguke zaidi. Huu mlango unafunguka kwa neema. Kama jina lake Neema, ndivyo mlango unafunguka kwa ukubwa zaidi. Yes. Mlango, mlango, kazi, biashara. Yes, ndoa. Huu mlango unafunguka. Huu mlango unafunguka. Yes, mlango kwenye kazi. Mlango kwenye kazi unafunguka. Unafunguka.
Yes. Ajira mpya. Ajira, ajira, ajira. Ajira. Mmezuia. Ni spirit za kwao. Come out. Come out. Come out. Yes. Kaka. Kuna mtu sijamwekea kichwa, mkono. Ashazi, njooni hapa. Hapo hapo kaeni. Kuna watu. Naachia hii anointing. Utumishi wenu kadhihirike. Utumishi wenu kadhihirike. Utumishi wenu kadhihirike. Sio watu wa kawaida. Waimbaji wote shukeni huku chini. Wote. Msiimbe kawaida. Msifanye vitu kawaida. Not in this church. You must be different. Media wote pangeni mstari. Yes. Naachilia hii nguvu. Ukatofautishwe. Ukatofautishwe. Yes. Ukatofautishwe. Ukatofautishwe. Yes. Ukatofautishwe. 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 Shia msaidie. Ukatofautishwe. Yes. Ukatofautishwe. Ukatofautishwe. Naachilia nguvu. Ukatofautishwe pili. Yes. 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 Ukatofautishwe. Lupa, ukatofautishwe kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Yes, yes. Yes, kwenye ndoa. Yes. Ukatofautishwe. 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 Yes. In Jesus mighty name. Ukatofautishwe, ukatofautishwe neema. Yes, ukatofautishwe. Hii nguvu ikakutofautishe. Ikakutofautishe. Pokea. Yes, bite ukatofautishwe. Ukatofautishwe. Yes. Hii nguvu ya tofauti ingie kwako. Yes. Yes. Roda, yale macho yakafunguke. Yakafunguke. Acha ambao umeombewa saidieni. Yakafunguke ya macho. Yes. Wamezuia na wanapoteza hii vision. Achia. Achia. Achia macho. Achia macho. Achia macho. Angel, kinywa chako kikae kinywa cha mamlaka. Yes. Yes. Yes, hiyo pumzi. Yes. Yes, pokea. Yes. Yes. Iko kinywa, iko kinywa. Iko kinywa. Hamna kukaa rani tena. Suzi, ukafundishe neno la maarifa likajae kwako. Yes. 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 Spirit ya kwao. Come out. Jesus mighty name. Come out. Achia, achia. Achia maisha yake. Achia. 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 Huu mlango ulioziba muda mrefu. Come out. Come out. Yes. Kinywa chake kikaimbe. Kikaimbe hizo sifa. Yes. Wanapigana na utumishi ndani yako. Yes. Yes. Achieni utumishi. Achia. Achia kufaraja. Achia. Achia. Hizi nguvu za giza za kwao. Come out. Yes. Hii mizimu. Come out. Achia utumishi. Yes, muda umefika. Muda umefika. Muda umefika. Muda umefika. Muda umefika. Ianze kufanya kazi ndani yako. Yes. Kinywa chake, kinywa chake kijae, kijae, kijae. Kijae. Yes, kijae sifa, kijae sifa. Yes. Wasimbe kawaida, asimbe kawaida Elia. Asimbe kawaida. Yes. Yes, one, one. Yes. Usiimbe tu. Usiimbe tu. Yes. Hii nguvu ishuke ndani yako. Yes. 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 Kisiwe kinywa cha kawaida, kisiwe kinywa cha kawaida. Yes. Limitation, limitation za kwao. Come out. Mwachie, mwachie. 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 Yes, Hizi limitation kwenye elimu, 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 elimu. Come out. Come out. Come out. Yes. Yes. Kinywa chake kisifu, kisifu, kisifu. Yes. Utumishi wake ujae, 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 ujae. Hiyo hofu iliyopo ndani yake naiondoa. Come out. Yes. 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 Yes, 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 yes. Akaimbe, akaimbe, akaimbe. Asipige kawaida. Come out. Yes. Ijae, ijae nguvu. Ijae. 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 Kufichwa kwake kumefika mwisho. Aonekane sasa. Anachokifanya akaone faida yake. Ijae humu ndani. Yes. Dodoma ikakujue. Ikakujue, ikakujue, ikakujue. Ikakujue. Yes, ikakujue. Ikakujue. Yes. Yes. Hizo karama ambazo zimejaa humu ndani zikaonekane be. Zikaonekane kwako Jube. Yes. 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 Utumishi unaopambana na hii madhabahu uachiwe. Uachiwe. Yes, uachiwe. Yes. Yes, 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 yes. Hekima izidi, hekima izidi. Yes. Nguvu ijae humu ndani kwa Beni. In Jesus' mighty name.